Msingi unaoanzia kwa watu kutokwa na imani. Watu wanakuwa hawahurumiani na hawawezi kusaidiana kwa ile hali walionayo. Kwa hiyo mtu anafikia hatua ya kuamua kufanya analoweza kufanya ili mradi akidhi mahitaji yake, jambo ambalo hata akifanya hivyo mahitaji bado hayakidhi. Lakini swala kubwa lililopo ni kwamba hali imekuwa mbaya na inaendelea kuwa mbaya, na haiwi mbaya kwa bahati mbaya, imekuwa mbaya kwa sababu ya misingi tuliyoiweka sisi.
Na mara nyingi majambazi wengi wanatumia silaha, tena silaha kali zile. Je, tujiulize hao majambazi silaha wanapata wapi?
Na ndio maana nikasema hili swala inawezekana kabisa ukaliona kwamba ni la kusudi, ingawa hatukusudii kufanya hivi. Silaha ni mali ya serikali na sisi raia ni mali ya serikali, lakini lazima tukubali kwamba hizo silaha zinatunzwa na sisi raia, ambayo ni mali ya serikali, na silaha ni mali ya serikali.
Unakuta jambazi anaenda anachukua ile SMG anaenda kufanya uhalifu. Unaona bwana? Na ile ni mali ya serikali, au sio bwana? Sasa ile SMG ni kwamba ni kitu ambacho hakiwezi katoka hivi.
Samahani, anakwenda kuchukua wapi labda?
Huwezi kujua tu hapo, au sio bwana? Kwa hiyo ndio maana nakwambia hii ni siri moja kubwa sana.
Yaani nyumbani kwetu tuliingiliwa kabisa, yaani kabisa. Alafu ni vijana wanajivisha yale madude meusi kiasi ambacho yani uelewi, na unauliza hawa wanavyoingia humu ndani wamejuaje? Maana hela zilikuwa hazipo, zimekuja tu ghafla, watu walipokea hela zao za mchezo, kijumbe kazipokea kaziweke, ina maana kesho azipeleke Finca. Watu wamekuja usiku, ina maana basi hawa wajambazi wanashirikiana na raia wema, watajuaje mule kama kuna hela? Na mpaka ni wanakuja ambia mama fungua drawer ina hela, wanajua vipi jamani? Tujiulizeni hapo.
Itakuwa ni mtu kamchoresha kwamba nendeni sehemu fulani kutakuwa na hela, na ndio maana wakaamua kufanya ile tukio.
Kwa hiyo sisi wenyewe jamii ndio tunafanya michoro hiyo.
Ndio.
Na wale wanapata taarifa wanakuja.
Sawa kabisa. Kwa sababu mtu kama mimi siwezi kujua fulani ana hela, ni mtu ambaye anafahamu.
Mimi Kiroboto ninachojua ni kwamba jamii ni kubwa na hawa majambazi au wanaotumia silaha ni watu ambao labda ni kakako, sio kakako kweli, ni mfano sabani
Nataka nikusikilize, mimi kaka zangu wote hamna hata kakangu hata huyu mmoja majambazi.
yani natoa mfano tu, yani kwamba ni kakako, ni mjomba wako, ni watu ambao wako kwenye jamii.
Kama mfano tuendelee.
Kwa hiyo inamaanisha inawezekana hata ni mke anajua mume wangu ni jambazi, hii hali hatujui. Kwa hiyo inamaanisha jamii yenyewe tuna jamii ya kijambazi au ni kwamba tamaduni yetu kwamba tunaficha huu uovu?
Kwa kweli, kwa mtazamo wangu mimi, kwa hapa Tanzania ninavyoona, asilimia kubwa tuna tabia ya kuficha, kwa sababu wengi huwa tuna ile yani kwamba labda tunaishi sana kwa kutegemeana, kwa kushirikiana. Kwa hiyo mtu anaona ni vema afiche mpaka endapo labda itakapokuja kuingiliwa na nani nguvu za dola, ndipo unamkuta mtu sasa akiulizwa, akiona nitapata shida fulani, anakuwa na uwezo wa kusema ni kweli iko na hivi na hivi, kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu hao majambazi tunawafahamu, tunakuwa tunaishi nao, na unajua kabisa unasubiri mpaka siku lije litokeo kubwa ambalo inakuwa lina madhara kwa jamii nzima na wewe pia, kwa sababu kama kafikia kakamatwa polisi, ina maana kama wewe alikuwa unategemea kwa shughuli zake hizo za ujambazi, si ndio mwisho wake? Labda anaenda kufungwa kifungo cha miaka 30 ndio mwisho wake. Sasa utaathirika wewe ulioficha siri, watoto na ndugu wengine ambao walikuwa wanamtazama yule. Lakini ingekuwa ni mapema ukatoa taarifa au ukatafuta watu ambao wangeweza kumsaidia akafanya shughuli nyingine mbali na hiyo ujambazi, ungekuwa umeokoa maisha ya yule kwenda gerezani kukaa miaka 30 na wewe pia kukatizwa ule utegemezi wako kwake.
Kama kuhusu kusikia ujambazi, tunasikia na tunaona, utasema nini hapo? Wakikuuliza alikuja kukuibia, hajaja kukuibia, utasemaje?
Lakini wewe si mwanajamii. Zamani enzi za Mwalimu ilikuwa tatizo la jamii ni la jamii. Watu, mzee tusaidie, watu wanasimama, wanaamka, wanasema hii hatutaki, tuna kama mnavyokataa malaria ikubaliki kitaifa, mnaweza kusema ujambazi haikubaliki, mnachukua harakati.
Vyombo vyetu vya dola kama polisi hawafanyi kazi kwa kuzingatia zile tunasema ethics zao za kazi, maadili ya kazi, hawana maadili ya kazi. Mimi naweza nikawa nimesikia Bibi Kiroboto pale ni jambazi.
Lakini mimi si jambazi kaka, tafadhali. Nasema kabisa ukweli wangu.
Sasa nikasema mimi kama raia mwema basi nilifikishe hii katika vyombo husika na polisi na nini. Sasa ukifika kule tena, kwa sababu hawana maadili, polisi enda kumwambia Bibi Kiroboto yule anasema nani, Unakuta inajenga, inafikia mahali tuna
Hebu hapo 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 kwanza kidogo. Yaani umesema kwamba wewe ukienda kutoa taarifa polisi kule, wale polisi tena wanaenda kumwambia yule aliyokwenda aliyotaka kwenda kuchukuliwa yule. Kwamba kaja fulani, kaja fulani.
kabisa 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 kabisa, hawana maadili.
Ehe. Posta, posta, posta. Posta, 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 posta. Posta, anakwenda posta. Posta. Taratibu.
Ngoja tunashusha kwanza, bibi, zuia. Kwa vuruga.
Yeah.
Hey, pole, au. Hey, ah.
Umeshajaa. Umeshajaa.
Watu wanashuka, watu wanapanda, na mnaendelea kuzipata hisia za Watanzania ndani ya daladala, na mada tunaendelea kuzungumzia ni swala la ujambazi wa kutumia silaha.
Dhiki ndio inayofanya watu wafanye hivyo. Sasa pamoja na maadili, labda mtu anaweza kakuwa na maadili yasiyofaa na nini, lakini anaendekeza ile dhiki. Lakini dhiki unaweza ukaitatua kwa ujasiri wao kulingana na hali halisi ya nchi jinsi tunavyokwenda.
Kama ni ziki, kwa nini asiibe tunakuondoka anaua kabisa?
Hiyo ndio hayo unakuta dhiki mtu anaipata, lakini kulingana na malezi na elimu duni, mambo chungu nzima yanamfanya mtu afanye hivyo.
Kuna vijana ambao wanatoka sehemu za vijijini, yani mikoani huko. Sasa unakuta hali ni mbaya vijijini kule, inabidi waje mjini kutafuta maisha huko. Sasa wakikaa sana huko, unakuta hali ya maisha ni mbaya, kazi hakuna. Maana hili jiji ni kila kitu ni pesa. Kwa hiyo kila wakizunguka wanaona ni matatizo mabaya, kwa hiyo wanaenda kujiunga na makundi mabaya ambao ndio wanakuja kufanya huo ujambazi katika mkoa huu wa Dar es Salaam.
Wanapata wapi mafunzo ya kujua ujambazi?
Mafunzo ndio kama hivyo, ni akishahangaika katika makundi mabaya hayo, wanajiingiza ni kwa hao watu wabaya.
Start video.
Kwa yale makundi, yani wale wakuta unga nini. Kwa hiyo wakijiunga pamoja na wale watu, sasa wanapata vishawishi kutokana yule mteja akisha kula unga wake, yeye anaona kama yule ndo anamtumia ni kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo yeye anakuwa na ujanja mwingine yule mteja. Kwa hiyo huyu ambaye amefika ndio anaendelea kufanya ule ujambazi.
Pole mama.
Vingunguti, vingunguti, vingunguti.
Hiyo bure, hatuhitaji hela yako bwana. Hatuhitaji hela yako sisi. Tumerudi kipindi Daladala na mada tunazungumzia ni ujambazi wa kutumia silaha. Watanzania wameongea kwenye hii route ya Gongo la Mboto Posta, na sasa hebu tupate suluhisho kutoka kwa wananchi wenyewe. Tufanyeje kuondoa hili tatizo, mzee wangu?
Mimi nafikiri swala hili tunahitajika sisi sote kurudi katika hali ya sawasawa, kuwa katika maadili ya sawasawa. Kama hatutokubali kurudi katika maadili ya sawasawa, basi si tu ujambazi, utapatikana hata baba yake na ujambazi. Ujambazi ni mkubwa sana, kwa maana ya kwamba ujambazi si mtu tu kuja kuchukua silaha na akaja nyumbani kwako akakupiga au akakuchukulia chako. Ujambazi uko hata katika mazungumzo. Kwa hiyo tuanze kuangalia huko, mtu unazungumzaje na wenzio, unawapokeaje wenzio, unaishi na wenzio katika hali gani?
Sawa.
Tukiweza kulitekeleza hilo, basi hata hili kubwa ambalo limefikia linaweza likashuka taratibu.
Mwenendo wa mashtaka yale yanaenda kwa kasi kidogo kiasi kwamba kuwafanya hao wengine waogope, kwa sababu tunajua adhabu yoyote ni kitu ambacho kinaweka hisia kwa mtu kuogopa kwamba nikifanya na mimi nitafanywa kama fulani.
Tujitahidi kila mtoto, tuseme kila raia wa Tanzania awe na elimu ya kutosha. Hivyo pamoja na mikakati ambayo nchi imeweka, tunaweza tukaboresha swala hilo kaisha likapungua, kaja haliwezi
Watu wakipata elimu itapunguza ujambazi
ujambazi, kwa sababu alafu serikali hapo inaweza kaongeza viwanda nini. Sasa mtu ukisoma ukiwa na elimu basi una kazi.
na uhakika wa kazi.
Jamii ulinzi shirikishi kweli upo na unafanya vizuri, na ulivyoanza kidogo kwa kasi ilikuwa inapungua pungua, lakini kikaa muda vinarudi tena, kwa sababu mimi nafikiri inakuwa ile utendaji wake wa kazi mwanzo inavyoanza inaanza kwa nguvu, afu zaidi wale wadau wa ulinzi shirikishi wanakuwa wanapoza ile kasi na jamii inakuwa bado haina ile uelewa zaidi.
Serikali shikamani na sisi, maana tumechoka. Yaani mtu anakuwa kitu chako mwenyewe kinu una amani nacho.
Njia mvua imeshanyesha, hata kama ukipiga ndio masuala ya ujambazi ndio yameshatokezea kule. Jaribu kupiga polisi, kuwapigia simu polisi waje, njia wakati mvua imeshanyesha, madaraja hakuna, hata gari ya kupita kuja kutetea wananchi hakuna.